Mvua kubwa ambazo zinaendelea kunyesha mkoani Mbeya zimeleta taharuki baada ya maji kujaa katika mtaro na kusababisha baadhi ya makaburi kufukuliwa na maji katika eneo la makaburi ya Iganzo. Baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo akiwemo mwenyekiti wa mtaa wa Nkuyu Justin Mwamba na Bupe Eli wameiomba serikali kujenga mtaro huo ili kunusuru makaburi kusombwa na maji katika eneo hilo. Saidi Mbunda ni mwanafamilia ambaye kaburi la ndugu yake limeathiriwa na mvua hizo, alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja kuhamisha mwili wa mama yetu mzazi ambao tulizika mazingira ambayo ni jirani na mtaro. Sasa huu mtaro umesogea mpaka na kuanza kufukua makaburi. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukauhamisha huu mwili kwenda kustiri sehemu nyingine ambayo ni salama zaidi. Tunamzika mama yetu mwaka 2012, ulikuwa ni mdogo tu, hata mtoto wa miaka 2 anaweza karuka. Lakini leo hii hata mtu mzima hawezi kuruka pasipo kutafuta daraja. Kwa hiyo ina maana miaka inavyozidi kwenda, huu mtaro utaendelea kula makaburi na vile vile utaendelea kwenda kula kwenye maeneo ya nyumba za watu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa serikali, ingetengeneza mtaro wa mawe ambao hautazalisha mmomonyoko mkubwa zaidi.
Makaburi haya yaliyo karibu na huu mfereji unaopitisha maji yamepata athari ya kubomoka. Kwa hiyo kinachoendelea hapa sasa ni vile baadhi ya wenye makaburi wamejulikana, wanahamisha makaburi yao ambayo tumetafuta maeneo ya kuhamishia, ni eneo hili hili, lakini kuna vijisehemu ambavyo vilikuwa vimebaki ili kusaidia swala hili.
Mimi na wananchi tulishaanza kujenga huu mtaro, na ukiona hapo chini utakuta kuna sehemu tumeshaanza kujenga, lakini pale mbele unaona kuna mawe tulimwaga kwa nguvu za wananchi, lakini nguvu yangu kama diwani ilikuwa ni ndogo, imeishia hapo. Lakini hatua tulizozichukua kama serikali ya mtaa na serikali ya kata, la kwanza ilikuwa ni kuandika barua kwa mkurugenzi. Tulitoa taarifa mwaka 2022. Sasa
Tulipokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa kwamba kwenye makaburi yaliyokuwa karibu na ile eneo ambalo sasa hivi maji yanapita kwamba iko hatarini kuondoka na maji. Kwa hiyo ikabidi tuwahi asubuhi hii kuja kuona hali halisi ilivyo. Tulipofika hapa tulikuta ni kweli kwamba maji yamepitia kwenye eneo la kaburi na iko katika hatari ya kuweza kuchimbua hilo kaburi. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuokoa huu mwili usije ukaenda na maji.